Mnaniona vizuri? Yaani mnataka kuniambia naweza kuwa katibu mkuu wa ODM, katibu mkuu wa Raila Amolo Odinga miaka 8 vile mnaniona hivi, and then I become the SG of mediocrity? Mimi, mimi, mimi? Oburu, tafuta SG wako. Mimi siwezi kuwa SG wa Oburu. Hiyo nataka niseme hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya taifa zima. I will not be the SG of mediocrity after Baba Raila Amolo Odinga. You characters don't deserve me. I will say this without fear or favor. Jambo la mwisho.
Okay, welcome ladies and gentlemen. Hope you are doing well wherever you are. And if it is the first time to view this video, this is MikeANN's Commentaries. Please, I'm very happy with you guys for a great, great, great support. If it is your first time to meet this video, please remember to subscribe, to like, and to share. Please, for my returning viewers, I salute you guys. God bless you so much. Today's reaction is that opposition leader or ODM party has been split into two. ODM party has been split into two. So watch the video, then I will come for more reaction. But remember to subscribe, to like, and to share the video. Please, thank you as you are doing so.
Niko kadi because Rex Masai will no longer be with us. Niko kadi because David Chege will no longer be with his parents and his children. Niko kadi because Erickson Mutisia and Eric Shieni will no longer be with their parents. So, mbona uko kadi? I'm saying this because I'm very mad. The same person who orchestrated the massacre of over 200 Gen Zs since 2024 ameamka akasema ako kadi. We are tuko kadi because tunataka kukutoa kwa hiyo ofisi, bro. Tuko kadi because tunataka uende home and your whole regime tunawafagia wote. Tuko kadi because SHA is not working. Tuko kadi because the education system is not working. The Higher Education Loan Board or whatever you want to call it is not working. Tuko kadi to make sure that bro umeenda home. So over to you, mbona uko kadi? We just want to make these people now understand mbona tunakuwa kadi. Tunakuwa kadi because they even call us digital workers and that we are not ready to register for voting. So that's the reason tunakuwa kadi. Mbona uko kadi? Manze huyu jamaa kwende. Jamaa kwende tu with his old regime tufagie wote.
So, Honorable Speaker, we want to make it very clear that as a country we have totally lost our way. And we will not have a conversation with someone telling us to wait for 2027 when he's not giving us a chance to get to 2027. He has become an existential threat for this country and he must go as soon as possible. I thank disagree is also constitutional right. So we want to defend this rights because haijakuwa rahisi, boss. Moi alikuwa anafanya hizi vitu, unaona Ruto akifanya saa hizi. Kuletea watu polisi, kutisha watu, watu hawezi fanya mikutano, sijui nini. But lazima tukae ngangari. Vile tu mababa zetu hawakuogopa Moi, sisi hatuogopi Kasongo. Tunamwambia tuko na uhuru wa kukutana, kufanya mazungumzo, wao wafanye mkutano wao. Umesikia tukitisha mtu?
Hapana.
Wakutane, wafanye, waongee vile wanataka kuongea. Na sisi pia tukubaliwe kufanya nini? Kuongea.
Kuongea.
Na sisi unajua message yetu tu ni moja. Ruto
must go. Tutabeba simu zetu na power bank kwa polling stations na tutapiga picha za form 34B because hamutatuibia kura ya 2027. Hii maneno mnasema ati no phones allowed in the polling station, tunawaona sana na hii IEBC. Endeleeni tu kujionyeshana nyinyi ni IEBC ya Kasongo, si hatuwatambui. We will run our own tallying center. We will enter those polling stations with our phones and our power banks and we will take photos of those form 34B. Mpende msipende. Tukiingia sisi wote mtatuduia nini? Hii watu ni kama mnaona venye tuna deal na magunzi mnatutumia kama mnataka kutujaribu. Hii kura haibiwi. Hii kura tunaipiga, tunailinda, tunalala huko, hatutoki hapo na tutapiga picha zote tuna need kupiga because huyu mtu lazima tumtoe.
Okay, hope you have done what I'm requesting to subscribe on this channel. Guys, wacha niwaambie kwamba yale ambayo mambo ambayo yanaendelea kwa hakika kwa Edwin Sifuna, Babu Owino and James Orengo, kwa hakika imefika mahali sasa wanataka kuanzisha chama chao, na wanasema ya kwamba ulisikia jana jinsi walisema ya kwamba Babu Owino alisema hawezi kubali kuwa CG wa Aliye kinara wa ODM party ambaye ni Oburu Odinga, na akasema ya kwamba hawezi kubali kuwa party ama CJ wake, na akasema ya kwamba wameweza kung'atuliwa, na yes, waling'atuliwa jana rasmi. So mkutano ulifanyika wa ODM party leader, wote waliweza kufanya mkutano na wote waliweza kuhudhuria mkutano ambao unasema ya kwamba wanachagua viongozi na wanachagua ni nani wataongoza chama cha ODM, na ikawa inasemekana ya kwamba wale wengine ambao walijitoa ama kina Edwin Sifuna hawatoweza kuhudhuria huo mkutano, lakini walihudhuria mkutano na pia walikuwa among those waliokuwa kwenye huo mkutano. Lakini cha kushangaza ni kwamba sasa imesemekana wazi ya kwamba ODM party inaongozwa na kina Oburu Odinga, si Edwin Sifuna, na sasa Edwin Sifuna amejitenga na kikundi chake kwa chama cha ODM party. Na sasa cha kushangaza ni kwamba jinsi wamejitenga hivyo ni pigo kubwa sana kwa William Samoei Ruto. Kwa nini? Ni kwa sababu nao wanaenda kuanzisha vuguvugu la kumng'atua William Ruto kwenye uongozi itakapofika mwaka 2027. And then wacha niwaambie kwamba haya mambo ambayo yanaendelea kwa Edwin Sifuna, nilisema na narudia kwamba kumpiga chura teke si kwamba umemkomoa, bali umemzidishia mwendo. Huyo chura atafika kwa haraka sana mahali ambapo anaelekea. Hivyo ndivyo Edwin Sifuna anaenda kupata jackpot because ukiangalia the ground imemkubali na watu wamemkubali. Na sasa jinsi alitimuliwa kwenye chama cha ODM, nafikiri ya kwamba anaenda kuanzisha chama chake, na amesema ya kwamba ataanzisha chama na atakuwa na that slogan ya Raila Amolo Odinga. So hichi kikundi kikiongozwa na Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo na wengine wengi, nataka nikwambie end of the year itakapofika, hii kikundi cha Edwin Sifuna kitakuwa na watu wengi zaidi, na if Edwin Sifuna ataweza kuungana na Ndindi Nyoro na waweze kumake one thing, kwa hakika itakuwa pigo sana kwa William Samoei Ruto, kwa sababu huyu Ndindi Nyoro tukiangalia siasa zake unaona ya kwamba ni mtu amekubalika Mount Kenya na ni mtu ambaye vitu ambavyo anavifanya vimesababisha yeye kupendwa na kudhaminiwa pia. Na ukiangalia pia Edwin Sifuna naye ameweza kuwa mtu wa watu na ameweza kudhaminiwa na pia kupendwa. So najua ya kwamba ni pigo kubwa sana kwa Oburu Odinga kwa sababu amefanya kitu kwa kutokujua. Laiti hangeweza kulijua umuhimu wa Edwin Sifuna na hangeweza kumng'atua wala hangeweza kumuondoa kwenye kikundi chake ama kikundi chao cha Edwin Sifuna, kwa sababu Edwin Sifuna alisema ya kwamba amefanya kazi ama amework na Raila Amolo Odinga takriban miaka 8 akiwa kama CJ, na amekuwa Secretary General takriban miaka 8 na hajawahi kinzana ama hajawahi enda tofauti na Raila Amolo Odinga, na iweje yeye atimu jinsi Raila Amolo Odinga alikufa. Na ukiangalia ya kwamba Babu Owino alitamani sana kiti cha kuwa mkubwa ama kiti cha Oburu Odinga. Babu Owino alikitamani sana na akasema ya kwamba the only seat or the only position I can have is to be the party leader of ODM party. But now because of you don't want to give me that party, that is the reason why I can't vie or siwezi wania kiti chochote itakapofika kwenye uchaguzi mkuu. But now I want to assure you that mahali ambapo kunaelekea ama mahali ambapo imefika, it seems like imekuwa ni kama pigo kubwa sana kwa kinara wa chama cha ODM, kwa sababu hajui ni nini hasa kinapangwa ama ni nini hasa kinaendelea kufanyika baina yake na chama, kwa sababu chama kime split into two, na sasa Oburu Odinga atabaki vipi? Atabaki na nani na ni nani hasa atakuwa na usemi sana kwa chama hicho, kwa sababu Edwin Sifuna yuko kando, Babu Owino yuko kando, James Orengo yuko kando. Ukiangalia Winnie Odinga pia jinsi anazungumza pia inaonekana kwamba Winnie Odinga anaweza unda ama anaweza fata kikundi cha Edwin Sifuna. So ukiwa unanitazama tu popote ulipo, je, swali langu naacha Kwako. Je, waona vipi Edwin Sifuna kujiuzulu ama kutoka kwenye chama cha ODM na kuanzisha chama chake? Je, ni jambo lililo bora? Je, ni jambo ambalo litamuinua? Je, ni jambo ambalo litamjenga kisiasa? Waweza nipa tu jibu lako kwa comment section na itakuwa ya baraka sana. Kumbuka tu kusubscribe, kulike na pia comment. Please tazama video hadi tamati ili upate mengi kutoka kwa MikeANN'S Reaction. Thank you as you are doing so. May God bless you so much.
Jeff, first of all, let me say on the NDC that we have on Friday, we will have a good NDC. We will have a peaceful NDC. Hakuna mtu is going to rain on the parade. All arrangements are in place. Members will come in peace and will come in, you know, will come to achieve the objectives of the party, every member of goodwill. So let me assure our members, wherever they are, that on Friday we will have a good NDC, a colorful NDC, a happy NDC, a celebratory NDC.
No men in black.
No men in black, no need for that. We will remember Baba as we forge forward. So it's a great NDC, Jeff. Wale watu unaongea, hakuna kitu kama hiyo inaweza kufanyika.
Na hawa wakikosa kuja?
I mean, when you invite 3,000 people to a party, somebody can decide they are selling mitumba in Gikomba that day. The party goes on, Jeff. Somebody can decide leo ni siku ya soko wapi, najipanga huko. The party goes on, Jeff. So the NDC will proceed, because notice has been given to everybody. Jeff, this issue of Linda Tumbo, when we formed the broad-based arrangement, first, it was for purposes of stabilizing this country. Second, we had the MOU, the 10-point agenda, for which we've made a lot of progress, Jeff. We have secured funds for compensation of victims, of post-election violence. Jeff, across the continent, no country has been successful in making compensation to victims, even Desmond Tutu tried, what have you, these things go round and they never happen. If this happens, it's historic because we have money in the budget. Secondly, Jeff, there are things that this country was balkanized. There are people who believed, and still believe, by the way, that there are parts of this country, like the coast, like the northeastern, like Nyanza, that should not receive, like Western, that should not receive anything. Jeff, today, the other day, we were in Kisumu, and the SGR has left Mombasa, came to Suswa, and has now left Suswa, coming to Kisumu and on to Malaba. No mean feat. If you look at the development projects that are running, the piers, the fish landing sites along the lake region, the possibility of having the 500-kilometer Lake Victoria Ring Road, the airport being developed in Kakamega, for example, the level 6 hospital there, things that we only ever thought of. If you go to Wajir, look at the kind of progress, the roads that are going on in the northeastern part. And I think the broad-based government has brought some level of equity. And you can see people are annoyed, Jeff. They are seething. People who thought that this should not happen, that Kenya should not, you know, Kenya should not make progress.